Jana, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya Longa Longa tukiwa nao Alustadh Pasua, Nuhu Zuberi Bakari naye Munene Nyaga. Wewe hauna jina lolote lengine, nyama mbadala.
Nyama mbadala.
Ukivaa kanzu tutakuita nini sasa?
Hata sithubutu. Sithubutu.
Haya maneno mawili, buda na budaa.
Ni majina ambayo yamepishana kidogo sana, lakini maana zake kwa kweli tofauti kabisa. Buda ina maana kama nne hivi: mtu mzima aliyepevuka na hana meno, au mwanamme ambaye hana meno lakini ni mtu mzima, anaitwa buda. Alafu pili ni ndovu, mzee ambaye hana pembe, anaitwa buda. Alafu kadhalika pia hiyo buda ya pili ni ndovu ambaye alizaliwa bila pembe, kama kilema vile. Kwa hivyo buda ina majina manne, mawili kwa mzee, mawili kwa ndovu.
Na hii ya budaa.
Kwa mtu ambaye ashawahi kupika uji.
Ndio.
Unajua mara nyingi mpishi mzuri wa uji ni unakaa ukikoroga.
Ndio.
Kwa sababu usipokoroga kule kwetu unakuambia utapata makindi. Sasa hayo madude madude ya unga Makindi.
Inaitwa makindi. Makindi kwa Kiswahili ni ukitembea ile sauti inayosikika, ule mwangu unaosikika, unasikia di di
di. Kirinyaga makindi ni hizo lumps. Sasa hizo ndo budaa na a. Ndio usipotengeza uji vizuri yanabakia kama tunakaa kama tumpira
vipira.
Ndio hayo yanaitwa mavumbo, matonge ama matumatu au matubwi matubwi ya unga uji. Hususan kama umeweka maji mengi na unga ni mdogo, utakuta kwamba yanarukaruka ile kutematema kwa maji, alafu ukishika ule unga unavunjika, unabakia unga mkavu. Yale ndio yanaitwa matu, mavumbo, matonge au matubwi tubwi.
Haya, kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakitumia haya maneno mtaani, we buda.
Unajua siwezi kushindwa, maana vyakula vingi vinanipiga chenga, lakini uji.
Buda?
Lakini pia ukimuita buda pale mtaani, babako ukimuita labda kama hana meno.
Lakini buda haitumiki kwa wanawake. Buda ni mtu mzima
wa kiume.
Kwa hivyo si kosa sana. Ndio.
Haya, hebu sasa tuelekee mtaani, na ni swali ambalo pia nililiuliza mtandaoni na ni swali ambalo pia nyinyi mliniuliza wiki iliyopita.
Ndio.
Kwa Kiingereza tunasema I am bored. Kwa Kiswahili unasemaje?
Ukisema I'm bored, Kiswahili utasemaje?
Nimeboeka.
Kuboeka.
Uko sure?
Nimeboeka.
Nimesinyika.
Nimeboeka.
Boeka.
Nimeboeka.
Hapo umenisesa.
Hiccup. Kwa Kiswahili inaitwaje?
Mimi naweza sema inaitwa hiccup tu.
Sasa kaa hiyo.
Ama kiamsha kifua.
Teuka.
Mnyongeo.
Kiongolia.
Hiccups. Hiccups kwa Kiswahili by the way ni nini?
Hiyo ni yani kinyongeo. Sijui kama unanipata.
Hapo yenyewe ni ngumu. Hikabu.
Naweza kusema simu Swahili.
Hiccups.
Mimi nitaeleza maana.
Kuna hiyo hiccup.
Nadhani Bakari azinayo kiamsha kifua.
Ni kwa sababu hiccup inatokamana na mkorogo wa hewa ama gesi kwenye tumbo inapokuja kwenye kinywa na mashimo ya pua, mamianzi ya pua, basi unashindwa kupumua vile. Kwa hivyo huwezi kuizuia. Ndicho kitu cha peke yake, huwezi kuzuia kikija. Kwa hivyo watu wanasema katika tamaduni nyingine kwamba ati ukiweka kama mtoto akifanywa hivyo, akiwekewa uzi labda kwenye kichwa au kanywa maji mengi inaisha.
Ama ukishtuliwa ndio kufanya ma. Huwa wanasema inapotea. Sasa yaitwaje kwa Kiswahili hiyo hiccup?
Ina majina mengi, inaitwa kekevu, chechevu, cheucheu, kwikwi. Kwa hivyo ina majina mengi tu. Kwa hivyo inategemea. Ndio nasikia mtu mwingine bwana sikia kitefutefu
ama kwifu kwifu.
Sasa kwifu kwifu ndio hiyo kitefutefu. Nasikia kama kutapika si kutapika, ale mradi kuna kasauti kanatoka na hakaishi. Ndio.
Lakini kuna pia maana nyingine ya kwifu. Maana hiccup ndio itakuwa kwifu kwifu. Lakini ikiwa kwifu peke yake ni kitu gani?
ndio Mtu mwenye tabia ya kunyima mtu kitu unacho lakini hutaki kutoa. Bwana, si unipatie shilingi 5 tu hapo alafu nitakurudishia kesho. Sina bwana, sina.
Mtu kama yule anaitwa kwifu.
Mm.
Na ile tabia inaitwa kwifu. Lakini hulka inaitwa ukwifu. Kwa hivyo naambia, usisumbuke bwana, nenda pale dukani, yule atakupa mafuta, utamlipa
Mm.
Lakini pia Munene kuna kifu.
baadaye.
Kifu. Kwa desturi kuna kando na hao watu ambao ni wanyimi.
Ndio.
Kuna neno ambalo hutumika kuonyesha kwamba mimi nitasema nimefanya nini? Nimetosheka.
Ndio.
Contentment kwa Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kama kwa mfano ulikuwa na mchango na huo mchango haukufika kile kiwango ambacho unasema
Ndo kifu.
Hiyo ni maana nyingine, lakini kifu ina maana nne.
ehe,
Moja umeshaisema, ya pili unairudia. Manake mtu mfano bora ni kama glasi ya maji kwa mfano.
Kweli.
Umenipa glasi ya maji alafu unaniambia bwana ongeza. Mbona unahunywa maji? Nakwambia kifu yangu. Hii ndio kifu yangu.
niko sawa.
Niko sawa.
Contentment.
Hai, na hiyo I am bored. Nimepata majibu ya ajabu ajabu hapa kwenye mtandao. Kuna mwingine anasema kuwa ana kinai, mwingine anasema nimesinyika, mwingine anasema nimechoshwa, ni uchoshi.
Mnene
Boredom kwa Kiswahili ni ukimwa.
Ndio.
Sio ukimwi, na ni ukimwa. Na ukumbuke ukifiwa ndio utakuwa na ukiwa.
Ndio. Ndio.
Ndio mtu anakuambia makiwa.
Kwa kukuambia pole.
Kwa hivyo ukifiwa ile huzuni ni ukiwa.
Ndio.
Ukimwa ni boredom. Na kuna maana mbili za ukimwa.
Ndio kim. Ndio.
Kwanza kuna hiyo kwa sababu labda ni jambo ambalo umelifanya kwa siku nyingi, mara nyingi mpaka limezoeleka. Ama mmekaa na mtu mpaka sasa siku hizi hanifurahishi. Ndio unasema I am bored. Pili,
Kwa hivyo utasema nahisi ukimwa.
ukimwa. Pili, kuna mtu ambaye mara nyingi hata ukijaribu kumfurahisha vipi hafurahi, ana usununu wa hali ya juu.
Ndio. Hiyo. Anaitwa msununu.
Msununu.
Mtu mwenye tabia, mmeshatoka kula sasa hivi mmekuwa mpigia story, baada ya dakika mbili tayari amebaki peke yake na anaanza kufanya makunyanzi. Kwa hivyo mtu kama yule
Kwa hivyo utasema si mtu anapenda kuboesha watu.
Hana raha.
Ni msununu.
Neno kwanza boesha au kuboeka sio Kiswahili. Ieleweke hivyo.
Kabisa. Na
Ni ile wanasema wamechukua kutoka kwenye Kiingereza I'm bored. Kwa hivyo ile kuwa bored ndo wakasema ni kuboeka.
ukimpeleka kwenye show hizi za kuchekesha ama za comedy, hata mara moja acheki. Watu wote wamecheka, jamaa yuko tu.
Mpaka umpige visukisuki.
Jamaa yuko hata bado atoe, yuko tu.
Vipi wewe bwana, mbona?
Hayo ndo msununu.
Msununu, mtu mwenye tabia ya kununa nuna.
Amenuna tu.
Ndio.
Haya, mtazamaji, nadhani ushajifunza. Usiseme nimeboeka, useme nahisi ukimwa.
Ukimwa.
Kimwa.
Na ukiwa mtu wa kuboesha boesha watu, wewe ni msununu. Asante sana kwa kutazama, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.